Kwa gharama. Msamaha. Msamaha.
Yes. Tulia tu katika uwepo wa Mungu, tulia. Tulia tu katika uwepo wa Mungu. Ipo nguvu kubwa ya Mungu katikati yetu. Yes, Lord. Ipo nguvu kubwa ya Mungu. Damu ya Yesu imetufunika sote. Na kumbuka tumekombolewa kwa gharama, na alitulipia gharama. Anataka ukubali wokovu wake aliotupa kwa ajili yetu sisi sote. Wakati mwingine tunatamani tuponywe, tunatamani tufanikiwe na kadhalika, lakini Kristo anataka ujitoe kwake kwa upya. Anataka apate nafasi ndani yako, umpe nafasi ya kwanza. Hayo mengine atakupa, kwa sababu unaweza ukapata unachokitafuta au kikakutoa nje ya mapenzi ya Mungu. Unaweza ukapona, baada ya kupona ukatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Anataka ipate roho yako kwanza, anataka umpe nafasi kwanza. Unaweza ukapata kazi, baada ya kupata hiyo kazi ikakutoa nje ya mapenzi ya Mungu. Anataka kupate kwanza, kufinyange, ili akikupa hiyo kazi ujue ni yeye amekupa. Wewe unamtukuze Mungu kwa kazi ambayo amekupa, sio kazi aliyokupa ikutoe kwenye kusudi lake. Ili akupe kazi na kazi aliyokupa ikusaidie umpendeze yeye zaidi. Akupe mume, huyo mume aliyokupa ikusaidie umpendeze zaidi. Akupe mke, huyo mke ambaye atakupa ikusaidie umpendeze zaidi. Akupe unachokitafuta ili ukikipata umpendeze zaidi. Ndicho anachokitafuta. Anataka nafsi yako, anataka umpe nafasi ya kwanza. Oh, ni nani ambaye yuko tayari kusema leo nampa Yesu nafasi ya kwanza? Nani yuko tayari kusema oh Yesu chukua nafasi ndani yangu sasa? Ni nani yuko tayari? Nani yupo tayari? Ni nani yupo tayari? Yesu anagonga mlango kwako leo, anagonga mlango. Heri yule ambaye yupo tayari kufungua mlango ili Yesu aingie, na yupo tayari kuingia ndani yako. Yupo tayari kuingia, yupo tayari kuingia, yupo tayari kuingia. Ni nini ambacho umeng'ang'ana nacho? Hebu kiachie.